Yetu alikaa pale, lakini makosa ilifanyika wakati aliamka, akasikia watu wanaongea vile ambavyo alikuwa amelala akiwa hana nguo na vile ambavyo mtoto wake huyu mwenye tunaita Ham alikuja na akamuona, na badala ya kuingia hapo kwa bedroom achukue duvet amfunike ama amvalishe nguo juu yeye ni mwanaume kama yeye, alienda huko nje kuelezea wenzake na kucheka na kusema mimi sijaiona mzee kama huyu anakunywa mbele ya watoto analala uchi. So wakati Noah aliamka akasikia yale ambayo yalitendeka, na usiniulize maswali hapa, aliita Canaan. Now Canaan is a small baby ama the small son of Ham. Huyu Ham ameoa na ako na watoto na ka firstborn kake kanaitwa Canaan, kakijana kadogo. Na wakati ambapo Canaan alikuja, kumbuka si Canaan aliona uchi, ni babake. Wakati kakijana kaliambiwa unaitwa na guka, si kalikuja mbio, kakakuja kama kamekimbia, kamekuja kusalimia guka juu guka ameamka. Lakini kile kilifuata huyo mtoto ni laana mpaka siku ya leo. Yule Noah akatamka maneno mazito juu ya ule mtoto, akasema cursed be. Utanisomea hapo juu, nimekupatia Biblia. Cursed be,
Canaan.
cursed be Canaan. Remember, Canaan hakuna makosa amefanya. Canaan is just the baby to Ham. Lakini machungu yote ya huyo mzazi iliendea mtoto wake ambaye ni grandchild anaitwa Canaan. Akamwambia Canaan will be cursed. Alafu akasema kitu hapo ambacho kinaniumiza. Alisema the lowest, yani utakuwa the lowest of slave.
Of slaves.
Slave na Kiswahili ni nini?
Mtumwa.
Mtumwa. Kile kiwango cha chini kabisa cha mtumwa. Wacha, hey, si cleaning, si gardening, si landscaping. Kile kiwango kidogo, hata si kuchimba choo. Maybe kurokota chupa, si ndio? The lowest class of slaves. Huyo mtoto imagine akiwa mdogo hivyo, innocent, akafanywa kuwa the lowest of slaves by the grandfather.
Bwana Yesu asifiwe. Sema, I'm alive today to be a destiny helper to my nation.
I'm alive today to be a destiny helper To my nation.
Sema, I'm alive today.
I'm alive today.
I'm alive today to be a destiny helper to my church.
I am
Sema, I'm alive today to be a destiny helper to my family.
I am
Pigia Bwana Yesu makofi. Na nikakwambia on Tuesday, na nikarejea tena on Thursday, nikasema may God give you, ile maombi tuliomba hapo on Thursday ilikuwa may God give you the right destiny helpers, because kuna watu unaweza tumiwa kwa maisha yako ambao they will not care so much about your nakedness.
Destiny helper.
And let me give you maybe five. Five. Number one, characteristics of a destiny helper. Ndio uwaelewe. I'll give you maybe five. But number one, a destiny helper is someone that God has sent to your life, number one, to cover your nakedness. To cover
Your destiny.
Wakati ambapo unafutwa kazi, isn't that nakedness?
You see?
Wakati ambapo umelazwa hospitali, see, that is nakedness.
Yeah.
Wakati ambapo nyumba yako inafungwa, that is nakedness.
Nakedness.
Lakini kuna watu wanasikianga wanakutumia fare, si ni kweli?
Yeah.
Kuna watu wanasikianga umekwama, wanakutumia rent. Kuna watu wanasikianga ulifutwa kazi, wanakutafutia kanafasi kengine. Those are destiny helpers. They come to your life to cover, to cover, to cover your nakedness.
My my nakedness.
Sema, my father, my father, send me the right helpers to cover my nakedness.
My Father, my Father, send me the right helper to cover my nakedness.
Unajua nakedness, unaweza weka stroke hapo useme weakness. Yeah, because even weakness need to be covered. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu ambao wanakuja, wana realize unakuwa na kashida fulani. Like there is a time I was working for a certain organization and I realized that my colleague alikuwa anaimba inhaler. Kumaanisha? Kumaanisha? Kanisa. Kumaanisha alikuwa asthmatic, si ndio? Is that not nakedness? Is that not a weakness? Sasa unaweza enda ukishinda ukiambia watu, na wacheni niwaambie, hata mkimuona anaenda hivi, huyo hey, kabaridi kakimuingia anaanguka chini. Kuna watu umeelewa wako na ka weakness mahali. Unajua huyu mtu ako na ka weakness mahali, lakini you have never told anybody about it. In fact, umesimama katika nafasi ya kuombea huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Give me a better amen in the church.
Amen.
So tunasema a destiny helper is somebody who cover your nakedness or weakness.
My nakedness.
Amen. When you realize your husband is jobless, huh? Do you cover him ama you call your mother-in-law? You call your mother-in-law. Unamwambia huyu mtoto wako ni sumbua tu. Huh? Sijui hata mpaka nikamzalia vijana hapa. Bure kabisa. Ama unasema kama Kibaki aje? Tusiamshe wenye wamelala. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Do you cover his naked? Do you stand? Unasema juu hauko kazi. Nitasimama hii mwezi. Nihakikishe hata mamako hatajua that you are jobless. Sister yako hatajua that you are. Ama unafungua WhatsApp page, unaweka familia mzima hapo. Unawaambia agenda, jobless brother. Jobless husband. Na unasema kama hamtasaidia nitaenda kwetu. Are you Imevunjika vunjika. You need somebody to strengthen you.
Me.
And that person is a destiny helper. Praise the name of the Lord. And number 5, somebody who honors you. Somebody who honors you even when you are imperfect. Mtu mwenye anakupea honor even when you are imperfect. Nimesema ya kwamba wakati mwingine unajipata huna kazi na wewe ni mume. Alafu yule mwanamke anasimama kwa hiyo pengo, anakupea heshima, anakufunikia. Watu huko nje hawajui ya kwamba ulifutwa kazi last year. Unavaa vizuri, unakula vizuri because somebody has honored you even when you're imperfect. Mtu amekupea heshima hata wakati wewe sio mtu wa maana sana. That is a destiny helper. Tumesema number 1, somebody who covers your nakedness or weakness. Number 2,
Somebody who my dignity.
somebody who protects your dignity. Number 3, somebody who pushes you forward into your calling or assignment.
Somebody who assignment.
Number 4,
Somebody who strengthens.
somebody who strengthens you when you are vulnerable. And number 5, somebody who honors you even when you are imperfect.
Somebody who
Wakati wewe ni msichana, ulikuwa unatembea huku ukifikiria umetoka shule, sasa unaweza onyesha watu ya kwamba shule imeisha. Unakutana na mtu anakumess, anakutoa ile glory yote, anakuweka mimba na anaruka. Alafu unakutana na mama yake, anakupeleka hospitali, anakutoa hospitali, anakuleta nyumbani, anakupikia uji, anakuoshea mtoto. Is that mother not a destiny helper?
It is
Do you give her honor? Somebody that is honoring you even when you are imperfect. Somebody that is honoring you even when you are imperfect. Hata wakati umemess, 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 mtu bado anakuambia you are still my daughter, you are still my son, you are still somebody in my life. Wakati umemess kabisa, mtu anakushikia anakuambia we can do this. That is a destiny helper.
destiny.
Amen. So tuangalie kwa nini huyu Ham amelaaniwa. Mtoto wake amelaaniwa. Kwa nini amelaaniwa? Number 1, aliexpose. Sema expose.
Expose.
Aliexpose the father. Amen.
Amen.
Hebu simama na miguu yako. Simama, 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 simama. Simama. Simama tu na miguu yako. Inua tu mikono yako mbele za Mwenyezi Mungu.
Exposed his father. Mtu yeyote mwenye anakuexpose wakati wako wa weakness, that is an opposite of a destiny helper. Number two, he celebrated his weakness. He celebrated